Mtazamaji wa NYTV, leo nipo katika wilaya ya Kibiti, kata ya Dimani na kijiji cha Kimbuga, katika kanisa la Victory Christian Center ambapo anachunga mchungaji Moses Mbinda.
Ni mbali kidogo kutoka mjini mpaka hapa na imenigharimu takriban masaa 4 mpaka kufika kijijini hapa. Na hii yote ni kwa ajili ya kusaka habari ili niweze kuhabarisha wewe mtazamaji wetu. Mchungaji huyu alipatwa na mkasa wa kung'atwa na mamba, na mamba huyu aliweza kumjeruhi sana mchungaji huyu na kufanikiwa kuweza kuondoka na kipande cha kisigino cha mguu wake. Na mchungaji huyu alihangaika sana katika hospitali mbalimbali na kutumia tiba asilia bila mafanikio. Siku moja mchungaji Andrew Mukasa alikuwa anahubiri kupitia Praise Power Radio. Na baada ya mahubiri akatoa namba zake za simu ili watu wenye uhitaji wa maombezi waweze kupata msaada. Ndipo mchungaji Moses akachukua hatua ya imani bila kujali dini yake, akaamua achukue namba na kuweza kujipatia muujiza. Ungana nami katika mahojiano yetu.
Shikamoo baba.
Marahaba mtumishi wa Mungu.
Nikupe hongera sana kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya. Ningependa kujua wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa kijiji hiki cha Kimbuga, hapa ndipo nilipozaliwa hapa.
Watazamaji wetu wangependa kujua kisa kizima kilichokupata labda na misukosuko ambayo umeipitia mpaka hii leo ulipofikia.
Mimi ni mkazi wa kijiji hiki cha Kimbuga, ndiko nilikozaliwa, lakini tu maisha yangu yalikuwa Dar es Salaam, katika mji fulani kule Dar es Salaam vijijini kunaitwa Vikindu, kuingia kwa kule ndani kunaitwa Marogoro, kijiji cha Yavayava. Kule ndo nilihamia kwa ajili ya kutafuta maisha. Baada ya kufika maeneo yale mwaka 1997 ndipo ambapo baada ya kwenda kule katika mto, kwa sababu kule kwetu kuna mito mito kule nilikokuwa naishi, kwenda katika ule mto, hatimaye sasa kumbe lengo lilikuwa kwenda kutafuta samaki kwa sababu ya kitoweo. Baada ya hapo ikabidi kumbe pale chini ambako mimi natafuta kitoweo kulikuwa na huyu mnyama anaitwa mamba.
Samani, sasa ulikuwa unaenda kutafuta samaki eh? Je, ulikuwa mvuvi au?
Hapana, sio mvuvi. Unajua tena mkiwa kando ya mito kunatumia tu vile vitu ambavyo kunaita kama vile vivaba, unavaba kwa ajili ya kupata tu kitoweo, sio mvuvi rasmi kama wengine. Kwa maana hiyo, baada ya zoezi hilo hapo nimekusha tengeneza hayo mazingira na samaki nimekushawapata, nimemaliza kuwatoa wale samaki, sasa nawaweka nchi kavu. Sasa hatua ambayo iliyokuwa inatakiwa iwe sababu, ndio sasa naelekea kule nikasafishe matope. Baada ya hapo sasa, kumbe yale yote ninayoyafanya pale chini kwenye maji, kuna mamba ambaye ananitega mimi apate kunishughulikia. Hatimaye sasa baada ya kufika eneo lile pale, nataka kutoka, ndio maana unakuta huu mguu alinikamata kwa nyuma, kwa sababu nishamaliza shughuli zote za kunawa, najiandaa sasa kutoka, nimekusha ipa mgongo ule mto, ndio sasa ule mnyama ilibidi anikose kabisa, lakini kwa sababu ni mpango ulibidi Mungu alishauandaa ili kwamba haya yote yaje kutokea, makanisa yapate kujengwa kuhusu tukio hili, ndio hatimaye akaning'ang'ania kile kisigino kama mwandishi alivyokuwa ameona katika kamera alivyopiga vile. Basi baada ya hapo sasa alivyonikamata, lengo lake aniingize kwenye maji. Bahati mbaya amekamata ile soli ya kisigino kule nyuma. Kile kitendo sasa cha kutaka kuniingiza kwenye maji, sasa na mimi Mungu aliponisaidia, palikopo na mti kando ya ule mto, nikawa nimeng'ang'ania pale katika ile mizizi. Mungu akaniambia simama hapo hapo. Kwa bahati mbaya ule mnyama alivyoning'ang'ania anataka anizamishe, na mimi nimejikunja pale. Sasa mashindano, yeye anataka kunizamisha wakati mimi nimeng'ang'ana juu ya kile mizizi. Sasa kile kitendo cha kutaka kunizamisha na wakati mimi nimeng'ang'ana pale juu ya mizizi, hatimaye ndo akawa anachana sasa lile soli hilo kama alivyoliona mtumishi. Lilichanwa soli lote lile kisigino na lile soli lake la chini lote kama mtumishi alivyolipiga picha vile. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ikabidi baada ya lisaa lizima ananichana. Mungu akanipa imani akaniambia tulia, tena usimtazame huyo mnyama utapata hofu. Na kweli nikatulia ili nisiwe na hofu. Akachana huo mguu kama ulivyoona katika kama lisaa zima hivi. Baada ya hapo ndo watu, kwa sababu kulikuwa bado msitu tu kule, wakapata taarifa, jamani nakufa, muje mnisaidie.
Taarifa ndo wakazipata kwa mbali, kuja pale wakanikuta mimi sasa ndo niko hatua za mwisho. Yule mnyama ameng'ang'ana lile lisoli kashalichana analo katika domo lake. Kitendo cha kutaka kuniingiza kwenye maji ndio haiwezekani, kwa sababu bado mimi nimeng'ang'ana pale juu. Sasa ilibidi kama ulivyoona vile, ilibidi kama angeongeza tena na yani stua kambi moja tu, yani ule mstua mmoja ule lazima angesanzua na vile vidole. Lakini kwa neema ya Mungu ikabidi wakaniwahi watu katika tukio lile tu ambalo hajanisanzua ile tukio la mwisho. Sasa hatimaye watu wakaniwahi pale, wakanitoa, wakanipeleka nchi kavu. Ni kweli kabisa ule mgozi wote uko huko, na hatimaye madamu yanamwagika ovyo ovyo. Cha kufanya wakanichukua pale kunipeleka hospitali. Hospitali kule walichokifanya wakakata lile gozi kwa utaalamu wao, hatimaye pakabakisha pale panusu ambapo palipobakia, ambako sasa huo mdonda ndio ulionitesa miaka 11 toka 97 mpaka 2007 ndio naisikia sauti redioni ya mchungaji sasa hivi ni askofu, wakati alikuwa mchungaji Andrew Mukasa. Akawa ana mkutano Kawe, akawa anahubiri neno katika mstari kwamba njoni kwangu wenye nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, wenye shida mbalimbali njooni hapa mpate uponyaji bure. Na mimi wakati huo nilikopo Islamic. Wakati huo nilikopo Islamic swala tano. Wataalamu wetu wamechachemsha madaktari na mabingwa na wapaka maganga kenyeji, nikapotelea huko, labda pengine nitapata uzima, yote nikawa nimefeli. Hatimaye sasa kusikia sauti ya Kristo Yesu, njoni kwangu wote, njoni kwangu nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, njoni kwangu nitawapumzika. Nikaifuata ile sauti kufika kule sasa ndio nikwambie kwamba Yesu anaweza.
Kwa hiyo ulienda ama ulielewa vizuri hapa au ulisikia tu redio?
Ehe. Nilisikia redio nikachukua hatua kuifuata ile sauti kule, kwa sababu kule Kawe mwenyewe nakujua. Kutoka Mkuranga nikachukua daladala hatua kwa hatua mpaka nikafika kule eneo la tukio Kawe. Na huo mkutano ulikuwa Kawe kule. Ehe, baada ya kufika kule na ni kweli nikapokelewa vizuri. Sasa ndio nikamkiri Kristo tarehe 4, nakumbuka tarehe 4 mwezi wa 7 2007 ndiko nikamkiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia hapo Yesu akasema okay, sasa ndio nilichokuwa nakitaka. Kama umenikiri kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, sasa nataka kukuponya. Maombi yakaanzishwa na mchungaji pale, wakati huo alikuwa mchungaji, sasa ni askofu. Wakaanza huduma za maombi na maombezi. Tukaanza pale, na mimi wakati huo ndio nilikuwa nikwambia na baragashia kaswala tano, unajua tena. Sielewi nini maana ya wokovu, lakini Kristo kwa sababu alishapanga hayo yawe hivyo, ikabidi nitii sauti ya Kristo. Na mimi nikaanza kama wenzangu wanaokuwa wanaomba mule katika ule ukumbi. Na mimi sauti yangu, askofu akaniambia kila mtu hapa ana shida yake, kwa maana wewe na wewe shida yako iliyokuleta, mng'ang'anie Kristo, mwambie akuponye shida iliyokuleta. Ikawa sasa na mimi nilikuwa na vifimbo viwili, kimoja kidogo, kimoja kikubwa hivi. Na huu mguu ulikuwa uko hapa, ambaye hiyo miaka yote 11 ulikuwa hapa, hauwezi kushuka hapa. Na uko chini ndio huo mdonda ndio unamwaga maji machafu na wale nzi choo. Kwa maana hiyo sitamaniki kabisa. Hata humo kanisani nilipokwenda kumpokea Kristo, wengi walikuwa wanabana pua kwamba nanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mimi sikujali hayo yote, nikajua kwamba Yesu ataweza kufanya lolote ile ambalo alolikusudia. Na ni kweli. Kuanzia hapo sasa na mimi nikawa naomba kivyangu vyangu, Yesu niponye, Yesu niponye. Wengine wananena kwa lugha huko, rabo sakarikara, holia wenzetu wazoefu siku nyingi. Mimi sina uzoefu huo, nimeng'ang'ana na moja tu, Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye. Ikafikia wakati Yesu akasema sasa nataka nikuponye. Niko katika nyuma kabisa kule ambako kwa ule ukumbi, ndipo sasa Yesu akaamua kunishughulikia kule nyuma, nikapigwa ile shoti ambayo wengine wanasema walokole wanaigiza. Mimi ilinikuta mwenye hatuigizi. Shoti ikikupiga imekupiga kweli kweli, Kristo anapotaka kukuponya sio kwamba tunaigiza. Mimi ilinikuta mimi mwenyewe.
Sasa baada ya maombezi hayo je, kuna gharama zozote ambazo ulizitoa gharama zozote ambazo zilikufanya mpaka ukapatiwa maombezi?
Ndio. Hapana, hakuna gharama yoyote katika maombezi, ni bure kabisa. Mimi nimeponywa na Kristo bure kabisa.
Asante.
Ehe.
Na pia ukiachana na hapo kwenye maombezi katika kuhudumiwa katika huko mahospitalini kutumia dawa asilia ulitumia labda gharama kiasi gani?
Ni pesa nyingi kupita hata maelezo. Mayuso hayo, madawa ya kila aina. Yani mpaka nilikuwa na shamba langu kule.
Kila majangusho ya minazi, hela zangu zote ilikuwa mimi najali mguu wangu tu utapona lini. Yaani ni shida, pesa nyingi kwa waganga wa kienyeji. Hayo makuku yamekwenda, manazi ya mdondo yamekwenda, michele ya bei imekwenda, hatimaye hakuna chochote. Lakini kwa Kristo kufumba na kufumbua, mimi nikatoa kamjanja. Na toka siku hiyo nilivyomkubali Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, sijapata shida yoyote ya kuumwa wala malaria wala chochote. Ndio maana ninamwamini kwamba Yesu anaweza kweli. Ndio maana nina ujasiri kwamba kweli Yesu anaweza, kwa sababu ametenda kwangu.
Watazamaji wa NYTV, kama mlivyomsikia mchungaji Moses Mlinda kwamba alivyoenda kupata maombezi hakupata au hakutoa gharama yoyote, bali ilikuwa ni bure kabisa. Kwa hiyo watazamaji wangu, kwa Yesu hakuna gharama yoyote, ni kitu bure kabisa, maombi bure. Kwa ni wewe tu uamuzi wako kumfanya Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kuwa huru kutokana na vifungo mbalimbali. Baada ya kubadilisha dini na kuokoka kwa Mkristo, je, sasa familia yako sio walikuwa Waislamu, kwa mke labda na watoto hawakukutenga?
Baada ya kuokoka na kweli nilikutana na vita mpaka baba yangu mzazi, lakini marehemu, naye pia kwa sababu amjui Kristo, akawa amesema kuambia familia ya wadogo wa kaka zangu na dada zangu wanitenge mimi, na wakajaribu kunitenga kweli kwa nyakati hizo, lakini namshukuru kwamba Kristo alivyo, baada wao kunitenga, Mungu akageuza uteka matendo makuu aliyoyafanya kutoka huko niliko, kwa sababu na kanisa kubwa sana limejengwa kule na mambo mengi makubwa makubwa ambayo Mungu aliyafanya mwenyewe kule, yakasababisha mpaka wale ambao wenye midomodomo akawafunga mwenyewe midomo ile, kwa sababu Mungu wangu ana uwezo wa kuponya, wa kubariki, wa kila kitu. Hicho ndio kilisababisha sasa mpaka sasa hivi ninavyokuambia niko katika mji ambao niliozaliwa, lakini familia kubwa mimi ndio mwamuzi wao. Shafikia hivyo, mamlaka ya Kristo sasa yako kihivyo. Chochote kinachoendelea sio kwamba najisifu au nasema uongo pale, chochote ambacho kilichokuwa kimezidi kiwango kinakosa uamuzi, lazima mimi nihusishwe.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia kisa kizito, yani kisa kizito hasa, sio kitu chepesi kung'atwa na mamba na kuweza kupona. Kama mlivyosikia kwamba amekaa miaka 11 akiteseka, lakini baada ya kupata tu maombezi akapata uponyaji. Na pia anasema kwamba familia yake ilimtenga, lakini Yesu akaamua kufanya mambo yake kwamba na mpaka sasa hivi yeye ndio mwamuzi wa familia na yeye ndio mchungaji kiongozi wa kanisa la Victory Christian Center. Sasa mchungaji, nina swali la mwisho. Tumekuwa na kiongozi mzuri sana, rais wetu, baba yetu wa taifa, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kupitia kauli yake aliyosema kwamba Watanzania tusiogope wala tusitishane. Ni kweli korona ipo, lakini korona haiko juu ya Yesu, bali Yesu yupo juu ya korona.
Inawezekana tunaweza tukaishi na huu ugonjwa kama wanavyoishi watu wenye ukimwi, wenye surua, wenye TB na nini, na maisha yakaendelea. Tuache kuogopana, tuache kutishana.
Sasa kuna baadhi ya Watanzania wamekuwa, au tuseme sisi Watanzania tuna hofu kubwa, na pia huenda kuna wengine walikufa hata kabla ya kupata hiyo korona. Una nini la kuwaambia Watanzania?
Asante sana. Mimi ikiwa ni mchungaji wa kanisa na nimepitia mambo mengi sana ambazo ya kitumishi na ya magonjwa mbalimbali, na hili gonjwa la corona, ni kweli wengi wasiokuwa na imani wanaogopa, hatimaye kinachowaua ni hofu. Lakini corona ni magonjwa kama magonjwa mengine, enzi hizo yalikuwepo tauni na magonjwa mengine makubwa makubwa na yaliua watu vile vile. Cha msingi tu watu inataka warudi kwenye maandiko, waelewe nini kinachoendelea. Kinachotakiwa ni kutubu kupita maelezo, ni kumlilia Mungu, kumlingana Mungu. Yeye ndo atutolee hili tatizo, kwa sababu yeye Mungu yalikuwa matatizo mengine mengi siku za nyuma. Sasa aliyaondoa, watu walilingana kumlilia Mungu akayaondoa. Na hata hili tusimame kisawasawa, watumishi na ambao si watumishi wote pia vile vile tusimame kwa pamoja. Lakini pia vile vile serikali lazima tuitii, kwa sababu inayo vile vile imewekwa na mamlaka na Mungu. Ndio maana unakuta tunakubali kunawa mikono, tunakubali kuweka vitu ambavyo, lakini bado Kristo yuko juu kuliko corona. Ukisimama kisawasawa, corona haitakupata. Hofu za namna ile pale, usisikupe shida wewe, simama na Mungu wako mpaka hatimaye utashinda tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Kwa Kwa kweli mchungaji, nipende nikupongeze sana kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya. Na pia kama katika maandiko kwenye Biblia inasema kwamba utalipwa usipozimia roho. Na mimi na wewe utalipwa pale ambapo usipozimia roho. Kama tunavyoona penzi watazamaji, kama nilivyokwisha awali kusema kwamba leo nipo Kibiti, ni mbali kidogo kutoka mjini na hapa ni nje ya Dar es Salaam kabisa. Na kama pia tulivyokwisha kusikia kisa na mkasa kilichompata mchungaji wetu Moses Mbinda, pamoja na misukosuko yote ambayo ameipitia, lakini bado anaamini kwamba Yesu ni Mungu. Pamoja na kubadilisha dini na familia kumtenga, lakini bado anaamini kwamba Yesu ni Bwana. Pia kanisa hili limekuwa gumzo kwa wakazi wa eneo hili. Tumsikilize mama huyu. Shikamoo mama.
Marahaba.
Naweza nikakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Pendezewa Musa Mketo, ni mwenyeji wa hapa Kimbuga, kata ya Dimani, wilaya ya Kibiti.
Je, umeokoka?
Mimi sijaokoka, lakini nimependezewa sana na kuvutikiwa leo, kama alivyosema mchungaji wetu Mbinda, matatizo yaliyomkuta na sisi ndio wenyeji wake na ni ndugu zake, na matatizo kweli tumeyathibitisha, na kwa jinsi alivyopata tabu mpaka kwa leo afya aliyokuwepo nayo, tunaamini kweli Bwana yupo na sisi tumehamasika, tunataka tujiunge hapa. Hivi tupo wengi wengi na wengi, kwa vile tumekaa kwa muda mwingi, na wengine wana vilimo vya ufuta wako mashambani sasa wanafanya kazi, lakini tupo wengi, tunataka tu muombe Mungu. Ametuhamasisha na tumehamasika, na pengine kesho au kesho kutwa ukasikia watu wote tushaokoka, tuko hapa na tumekuja kwa niaba hiyo, kwa sababu mtu asiyependa hawezi akafika kwenye eneo kama hili, lakini wote tumemkubali na tumethibitisha na tunamwamini Mungu yupo, Bwana yupo, na tupo wengi na wengi kama nilivyoeleza. Mimi ni dini yangu ya Kiislamu, lakini kuanzia toka alivyotuhamasisha mchungaji Mbinda tumemwona ni mkweli na anachokizungumza cha ukweli na vitendo tunavyoviona ni vya ukweli. Kwa hiyo ndo tumeamua tutoke sasa huko tuje huku kwa mchungaji Mbinda, tushikamane, tumuombe Mungu wetu kwa jina la Bwana.
Watazamaji wetu wa NYTV, aliyopo mbele yetu ni katibu wa kitongoji. Tusikilize machache aliyokuwa nayo. Habari yako katibu?
Safi, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Endelea vizuri, labda mimi.
Unazungumzia nini kuhusu swala la kuwepo kwa kanisa hapa katika kitongoji?
Ni swala zuri kwa sababu sisi kama serikali tulikaa, hao waheshimiwa walikuja waliomba eneo, basi tukaamua tuwape, kwa sababu kama unavyojua serikali yetu sisi wenyewe serikali haina dini, lakini watu wake ndio wenye dini. Kwa hiyo tukaamua tuwape eneo kama serikali ikaidhinisha kutoa eneo na kuweka hili kanisa hapa, kama ilivyokuwa dini nyingine. Waislamu nao wana maeneo yao wameweka, wameandaa misikiti. Kwa hiyo hii ni fursa ya kila mtu katika eneo hili, wakija wanaita kama kanisa, wanaita kama misikiti, basi kitongoji kipo wazi, kinahitaji watu wa kufanya mambo, kwa sababu hizi ni nyumba za ibada. Tunawaomba wengine wazidi kushuka.
Kama mlivyoweza kumsikiliza katibu wa kijiji ya kwamba ni fursa kwako wewe mwinjilisti na mtume kuinua macho kutazama na kuweza kuchukua hatua ya kufika eneo hili, kwani hakuna kanisa lingine, hili ndilo kanisa pekee hapa kijijini Kimbuga. Mtazamaji wetu, huenda umeguswa na kisa hiki. Wenzetu wa mjini wanatumia vinanda, gitaa, drums, kumsifu Mungu na sifa zinanoga kweli kweli, lakini wenzetu wa huku wanatumia dumu na soloisti mwenyewe akiwa ni mchungaji kiongozi, yeye ndo hahubiri, yeye ndo apige drama ambayo ni dumu, yeye ndo aimbishe.
Neema, neema, neema imefunguliwa. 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 Neema kwa watoto, neema kwa wamama, neema kwa wababa, neema funguliwa. Haleluya.
Ulikuwa nami ripota wako Jennifer Pasco, nyuma yetu tukiwa na cameraman ambaye anaitwa Pasco William kutoka Kibiti NYTV.